Usitake kunilinganisha na mtu mwingine kwa sababu mimi ni mimi. Sawa? Mimi ni mimi na ninajua Mungu amenipa kitu cha kukusaidia leo. Nikutie moyo tu uwe msikivu. Na nilikwisha kusema katika masomo yaliyotangulia kwamba Mungu huwa haliachilii neno lake bure. Anapolileta manake yuko ambaye amekusudiwa. Inawezekana wewe ukaona kama halikufai, lakini yuko ambaye Mungu amekusudia kumsaidia. Nataka kusema hivi, mtu asiyekuwa na malengo anaenda popote, anafanya chochote, anakula chochote, anavaa chochote. Yani ni mtu ambaye haoni pa kupotea. Yani anaweza kwenda popote kwa sababu hana malengo. Yani unaweza kukuta mimi nakwenda hapa namwambia Mwalimu Jonathan, twende unisindikize sokoni. Mwalimu Jonathan anasema ndio ndio, twende twende, kwa sababu hana malengo, hana future. Yani anaweza kwenda popote na anaweza kufanya chochote na anaweza kula chochote. Hivi mwalimu unataka kufundisha nini? Nafundisha nguvu ya malengo.
Amina.
Nafundisha nguvu ya malengo.
Amina.
Kama kanisa tunaotakiwa kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni lazima tuwe na malengo.
Amina.
Yule bwana malengo yake ilikuwa ni kupata watoto mabaunsa, na ninapokuambia hivi, kijana wake wa kwanza hata mimi urefu sifikii. Alichokuwa amedhamiria ndio hicho, na alifanikiwa kwa sababu alikuwa na malengo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kama huna malengo, wewe si kitu, wewe ni mfu, kwa sababu huna unachotakiwa kukifanya. Na hata Mungu anapoangalia kwamba huyu mtu nambakiza kwa sababu gani, anaikosa sababu ya kukubakiza kwa sababu huna malengo. Lakini kama unalo lengo, Mungu anasema atakukamatilia mpaka pale utakapokuwa umelifikia lengo lako. Hivi unaelewa hii kitu? Tulishuhudia ushuhuda wa mama mmoja, alikuwa anasema baada ya kupimwa alikutwa na kansa. Lakini akiwa na kansa ile wakamwambia, daktari anamwambia hii kansa ndani ya miezi 6 lazima ikuue. Lakini yule mama akamlilia Mungu akasema, Mungu ninakusihi, natamani kuwaona watoto wangu wakiwa wamekwisha kuwa watu wazima, wanaishi maisha yao. Hapo hata ukinitwaa sitakuwa na swali juu yako, lakini usinichukue ndani ya miezi 6. Ukiambiwa una kansa, maana yake wewe una nusu kifo.
Amina.
Lakini mama yule alikuwa anashuhudia, anasema alishuhudia watoto wake wanakuwa katika mazingira hayo, na ni kweli wale watoto walipokuja kufikisha umri wa miaka kama 30 na hivyo wameajiriwa wote, basi hapo ndipo maisha yake kansa ile ndio ikampeleka.
Amina.
Lakini kabla ya hapo, maana yake kansa iliendelea kukamatiliwa, kansa iliendelea kuzuiliwa kwa sababu yako malengo ambayo alikuwa amejiwekea kwamba mpaka yatimie, sitaki kufa mpaka nimelifanya hili, sitaki kufa mpaka nimelitekeleza hili. Ni lazima uwe na nguvu ya malengo inayokupa uimara wewe kuendelea hata unapokutana na dhoruba za kukurudisha nyuma, lakini malengo yanakupa nguvu kwamba bado sijafikia kile ninachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyekuwa na malengo anakula chochote.
Amina.
Na ni sahihi kabisa. Walete chokoleti kula, asali kula, viazi kula, pizza kula, mzoga kula, kwa sababu huna malengo. Yani unakula chochote, tena hata cha kupewa pewa unakula. Haleluya. Lakini mtu mwenye malengo lazima pia hata nidhamu ya vyakula iwepo. Kuna vyakula ambavyo inafika mahala vinakataa kwamba kwa mimi, kwa malengo yangu vyakula hapana. Nikwambie, hata mimi mwenyewe soda huwa nakunywa kwa kubipu. Sawa? Simaanishi wewe usinywe. Kwa nini sinywe soda nyingi? Mwalimu wangu aliniambia ukinywa soda mara kwa mara, ile sukari huwa inakwenda kukaa kwenye koo. Na mimi kazi yangu, mtaji wangu ni nini? Ni koo. Koo linaniweka vizuri mjini hapa.
Ndio, ndio.
Sasa yani nishinde kukaa mjini hapa kwa sababu ya soda.
Kwa kamera Hamna kabisa.
Haleluya. Haleluya.
Ninazinywa tu, ukinikaribisha basi sina namna, ninakunywa, lakini sio kitu ambacho kinanichukulia muda. Yaani ninywe nisinywe wala yani hakinipi muda. Ni kwa sababu gani? Ninayo malengo ambayo yananilazimisha kwamba siwezi kunywa masoda ambayo yataharibu mtaji wangu. Mwimbaji, huli kila kitu, hunywi kila kitu. Kuna vitu vinakataa, unaenda studio nakwambia hivi vitu vinakataa. Si ndio? Kuna vitu ambavyo lazima utumie na vingine ujinyime, lakini mtu asiyekuwa na malengo anakula chochote, anavaa chochote. Hello? Hello? Hivyo ushawahi kukutana na mchungaji amevaa jinsi? Kwa hiyo yeye huwa hazioni madukani? Wewe niambie, mchungaji Daudi ushawahi kukutana naye amevaa jinsi? Kwa hiyo jinsi yeye huwa hazioni? Haziona. Malengo, nguvu ya malengo, nguvu ya malengo inakulazimisha baadhi ya vitu achane navyo kwa sababu havikukubali wewe kwa muktadha ulionao. Lazima ukubali kwamba mimi malengo yangu ni haya. Ukishavaa jinsi tu automatic sisi tunakuita msela. Umepiga hapa suruali inaning'inia hapa, nikuletee changamoto ya ndoa yangu, inawezekana. Na kuona muuni tu fulani hivi huyu. Haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye malengo hafanyi chochote ovyo ovyo, anafanya kwa malengo. Nataka nikuulize, je, unatamani kuwa tajiri? Unapenda kuwa tajiri? Wanaopenda kuwa tajiri tupungiane hivi. Amen. Haya. Nataka nikuulize swali la pili. Je, unataka kuwa tajiri? Haya, wanaosema mimi nataka kuwa tajiri punga mkono na mimi. Sasa mikono mbona imekuwa mvango vango? Kuna wanaopenda kuwa, wanaotaka, wapo wanaotaka utajiri na wapo wanaopenda utajiri. Chagua kundi moja. Sawa? Wewe unapenda kuwa tajiri au unataka kuwa tajiri? Unaona jamaa anafika anambia bwana, nina shida nikopeshe shilingi 20,000, hebu niazime hapa. Leo nyingine anasema nimpe nimnyime, hii hela inasema mpe. Na ukishampa hela inaenda kwenye hela nyingine. Ukiishiwa hela haiji.
Kabisa kabisa. Nifuate nini? Kuna hewa. Eh? Kanu chochote ndafuata
Hivi unaelewa hiki ninachokifundisha? Lakini Jumapili iliyopita nikazungumza nikasema hivi. Asante mama mchungaji. Jamani, hizi elimu ni elimu ya uchumi. Leo sihubiri habari ya dhambi. Nataka nikupe ufahamu wa fedha kwamba watu wanakuwa kiasi gani. Kidogo kidogo hicho unachokidharau wewe, kuna watu wamefanya mambo makubwa kwa kidogo kidogo hicho.
Kabisa, kabisa.
Kwamba alianza na mtaji wa 10,000 lakini leo anazungumza mambo mengine. Nilikuwa namfuatilia tajiri mmoja Bakhresa, anasema ameanza na kushona viatu. Wewe ukisema ni fundi viatu mtu anacheka. Yes, ameanza na kushona viatu na mtaji wa viatu, lile bunda la viatu la uzi wa viatu alizidishi buku. Sindano ni spoku, unaenda kwa mafundi baskeli pale, spoku iliyoisha, unaponda ponda, unakata na msumeno, unagonga kamti, unatafuta na kagunia, unatandika pale, mwenye ndala leo katika lete, kiatu kilicho katika lete. Hivyo hivyo anakuwa na nidhamu kwenye mapato anayoyapata. Mwisho wa siku leo Bakhresa yuko kila mahali. Mpaka na chapati anauza, na juisi anauza, na karanga, na pipi. Haleluya. Halafu nakutana na mwamba mmoja hapa anasema, bwana, mimi natafuta mtaji, baba yangu bwana hajanipa mtaji, unajua mimi bwana ni yatima, unajua bwana, yani unatafuta pa kupitia, hakuna mpendo namna hiyo. Hivyo ulivyo ni wewe, yani wewe ndio mwenye kufanya maamuzi. Wewe ni wewe, unaweza kuamua wewe kama mimi niwe hivi au niwe hivi, si mwingine. Wako watu ambao hawakuwa na wazazi lakini walisimama wakaendelea. Wako watu ambao hawakusaidiwa na ndugu zao lakini walisimama wakaendelea. Achana na machungu na lawama. Wewe kuwa hivyo ni wewe, na ukiamua kubadilika ni wewe. Na mimi leo nakupa ufahamu wa kukutoa huko uliko, maana mtaji wa biashara sio pesa, mtaji ni brain, ni akili, ni mawazo, ni ufahamu. Una nia nini ndicho kinaweza kukusaidia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakutana naye anasema, kijana, mimi bila kupewa milioni 5 siwezi kuanza biashara. Kuna watu wameanza biashara na shilingi 10,000 na wakaendelea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo livyo ni wewe, na kama utaichukua elimu hii vizuri itakusaidia kuhama hapo ulipo na unaendelea.
Amen.
Niliwahi kuwapa ushuhuda wa kijana mmoja, mwanafunzi wangu. Alianza kulima mchicha, mambegu ya kupukuchua yale hayauzwi, hajaenda pharmacy wala wapi wala kwenye duka la pembejeo si la nini. Mambegu yale amejiotesha ya mchicha, anatikisa, anatengeneza mbegu za mchicha, analima kitalu pale, anapanda maji ya bure, anaanza kuuza mchicha wake ule pale. Taratibu aliendelea vile mpaka akanunua baskeli Phoenix 160,000, mtoto wa darasa la 5. Halafu ana 100,000, ana Phoenix mpya. Baba yake hata ile ambayo haina maji gani hana. Halafu anaanza kumnyanyasa kijana. Kijana anakuja anamwambia, mkuu, nisaidie. Yaani mimi baskeli nimejinunulia mwenyewe kuja shuleni, baba anaanza kuitumia kwa lazima. Ulinunuaje? Ananisimulia kijana. Kumuita mzee, sasa unajua nilikuwa nakaa safari. Naambia mzee, hapana, kama wewe mikono yenye nguvu imeshindikana, kijana huyu wa darasa la 4 ananunua baskeli 60,000 na tena kwa kuuza mchicha anapanda hivyo anaenda, kwa sababu amezingatia kanuni ya kutunza kidogo kidogo, kidogo kidogo, taratibu taratibu. Lengo lake ni kuangalia anatazama nini. Nilikufundisha Jumapili iliyopita nikasema hivi, tunakimbia kwa spidi kwa kutegemea nini kinakukimbiza.
Ndio, ndio, ndio.
Kama wewe unakimbizwa na magauni, basi pambana na magauni yako. Bwana, akili tunazidiana. Kuna mtu anakimbizwa na misuko, mwingine akisuka nywele 30,000 anaona ndo amefika. Lakini kuna mtu mwingine unakuta ni milionea alafu amenyoa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yesu mzuri huyu.
Amen.
Yaani wewe kipato chako 50,000 unasuka nywele 30,000, umtishe nani? Yesu ni mzuri mamie. Hatuna Yesu wa hivyo. Tunasema Yesu anakupa hekima na maarifa, anakupa ufahamu juu ya mambo ili kusudi ubadilike. Haleluya. Kwenda mahali fulani mchungaji Mtasha, baadaye akatukaribisha mtu mmoja kwenda kumtembelea. Alikuwa anapiga staili, yuko vizuri na sare. Kufika nyumbani kwake hivi, unajua unaona aibu wewe, baadaye yeye aone aibu. Ushakutana hiyo hali? Yaani umekwenda kwa mtu, badala yeye aone aibu, wewe ndio unaanza kuona aibu. Sawa? Yaani nyumba ya nyasi, sawa? Kwa nini nasema nyasi? Nasema uumie ili kusudi uone huko sio pa kukaa. Lazima utoke maana umeokoka. Haleluya! Nyumba ya nyasi, sare ya kwaya, akifika anaitundika kwenye mti kwanza, anafanya pukushani zake, akimaliza, kwa sababu hata pale ndani pa kuitunza hapapo. Halafu ukimwona ni ana kifua kikubwa na nguvu za kutosha, hata nyumba ya kukandika tu kwa udongo wa kawaida imemshinda. Halafu ni mlokole ambaye ana maarifa ya kanisani na ana ufahamu. Mimi leo nasema hapana, ni lazima tufuate kanuni, maana Mungu wetu ni wa kanuni, Mungu wetu ni wa utaratibu, Mungu wetu ni wa maelekezo. Haleluya. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama Mungu anakupa maarifa, maarifa mazuri namna hii, alafu huyatumii, unabaki tu kufanana na wale matajiri wanaotembea kwa miguu, alafu watumwa wanapanda farasi. Haleluya.
Amen.
Walokole tumejificha kwenye kachumba ka kuonewa huruma. Hivyo naifahamu hii? Yaani walokole tumejificha kwenye kachumba ka kuonewa huruma. Hayupo kukuonea huruma. Mtumishi alitufundisha akasema hata kwenye Biblia neno pole halimo, linasema jipe moyo. Yaani ukikuta unapambana unahangaika, anambia komaa, ndio lugha ya mtaani hiyo. Nimelala njaa, komaa. Kwa hiyo unategemea nikwambia pole na kusaidia nini sasa? Yaani mtu anaona raha kuonekana kwamba yeye ana maisha ya duni. Kwa mimi mama sina. Samahani kwa neno hili, najua litaumiza wengi, lakini ni kwa maana ya kuwasaidia. Tumesema mtumishi alifundisha 1, 2, 7. Yaani kuna watu wako kwenye ile kundi la 7.
Kwamba hivi wewe unajisikiaje, mwenye maarifa mazuri kabisa, umefundishwa. Watu wanatoka kwenda kumshukuru Mungu kwa ile shukrani yao ile, wanapeleka zaka yao kwa Mungu, alafu unakaa with comfortable, yani umetulia kabisa kwamba mimi sina. Yani maana yake unawatangazia mimi sina, yani kwa amani kabisa kwamba mimi sina, alafu na moyoni mwako una amani. Badala ikuumize kwamba kwa nini mimi ninabaki, kwa nini mimi sisimami, kwa sababu uko kwa ajili ya kujifunza. Usijifiche kwenye udhaifu huo. Mimi nakwambia amka leo, ubadilike, maana wewe ndiye mwenye uamuzi wa kuchagua kuwa unavyotaka. Amina. Kwamba ukisema hauna, unafikiri mtu anakusaidia? Halafu sasa ukiwa hauna mtu anakusikiliza, unaanza kumpa habari yako. Unajua jana nimelala njaa, tumekula maembe mabichi kabisa, tumechemsha na maji. Yaani hapa na hali ngumu na mchana sijui kama nitaipitisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe kwa 2000. Halafu anakujibu neno hili tu. Anakuambia sina. Umeshajieleza sana, lakini kama uko vizuri wala maelezo hayapo, maana unaendelea na maisha yako kama kawaida, haijalishi ananuna hanuni, kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini leo nataka nikupe maarifa ya fedha, kwamba fedha inakusanywa kidogo kidogo. Usijifiche kwenye chumba cha kuhurumiwa, pambana, maana dunia hii ni ya wale mashujaa, ni ya watu wenye nguvu. Yaani unaishi kwa nguvu zako, ukizubaa usaidiwe, hayupo wa kukusaidia. Alafu nikwambie kitu, akikusaidia mtu anakusimanga. Yaani kwa mfano hata akikugawia tu kagauni kamesha chujuka, ukipita nako tu unaona anaanza kumkweza. Angalia angalia, kali kali, mpa mimi, mpa mimi. Watoto wako wakinawiri tu vizuri, shavu likatoka, ambaye unaona watoto wake wananenepa tu, sio kile kibaki na hapa hapo wana nini? Paka tu wananenepa tu kwa misosi yangu hao. Nenepa tu kwa misosi yangu hao. Mbona vile na kitu hamna? Njaa tu. Kwa hiyo usijifiche kwenye kusaidiwa. Hebu pambana usaidie, ndicho ninachokupandikizia leo. Jitahidi wewe mtu wa kusaidia. Tazama jirani yako hapo. Si ndio? Hebu igiza kama unataka kumpa kitu. Igiza kama unataka kumpa kitu. Igiza kama unataka kumpa kitu. Jifanye kama unataka kumpa kitu. Si ndio? Hivi mkono ulio juu ni mkono upi? Ni mkono upi? Anayepewa au anayetoa? Anayetoa. Maana yake anayetoa lazima awe juu. Haiwezekani kama ni mtu wa kupokea ukatoboa. Hivi unaelewa hii? Nilikuwa Mwabagosha siku moja nikaongea na mtu mmoja akaniambia, mimi nilikwenda mwenyewe kwa afisa TASAF nikamwambia hivi, futa jina langu kwenye TASAF kwa sababu TASAF inaharibu ufahamu na mfumo unakufanya kuwa tegemezi. Amina. Barikiwe sana. Futa. Barikiwe sana Mr. Lewis. Yes. Futa msamiati kusaidiwa, ikija ije tu kwa bahati mbaya kwamba basi umenipa kama zawadi, lakini sio kwamba nimekosa. Haleluya. Sio kwamba nimekosa, niko vizuri, lakini ukinipa ujisikie tu kunibariki. Alafu unajua ukiwa nazo hata wakukupa wanakupa zile nzuri nzuri. Hivyo unaelewa hiyo? Hivyo unaelewa? Yaani wewe ukoo mzima kwenu hamna tairi hata ya pikipiki. Halafu unataka msibani kwako zipaki gari. Utalaumu watu bure wewe, utalaumu watu bure. Tengeneza mazingira. Yaani mmekusanyana ukoo mzima wote hata baskeli haipo. Halafu nataka wakuja kuwafariji wajaze magari. Haiwezekani, utaanza tu kulalamika. Kwa sababu inawezekana hata njia ya kufika pale haipo. Oh, mimi wananibagua, oh, mimi wananibagua, oh, naomba huruma. Hayupo kukuhurumia ili usibaguliwe na wewe jitengeneze, simama imara, pambana, jipe ujasiri, pokea maarifa ya kwamba tunza kidogo kidogo hiki unachokipata. Tumia. Maandiko anasema, hebu soma hiki hapa kitabu. Ngoja nikuonyeshe kitabu 30 mstari wa 15 na 16. Hebu angalia inasemaje hii Mithali 30 15 na 16.
Mithali 30 tumefika 15 na 16. Inasema hivi, mruba anao binti wawili waliao nipe nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, na vinne visivyosema basi: kuzimu, tumbo, sawa, tumbo, nchi isiyoshika nini maji, na moto usiosema basi. Tumbo lisilozaa. Lakini inamaanisha hata kama linazaa, tumbo halijawahi kusema nimetosha. Yaani ndio linazaa halizai, tumbo halijawahi kusema basi. Haleluya. Kwa sababu wa baba tumbo letu si halizai. Lisha kasema limetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu nilijifunza kwa mdogo wangu anayenifuata. Yeye ni dereva. Siku moja akiwa ameenda na anayemwendesha ambaye ni bosi. Bosi anasema tukiingia hotelini tunakula wote chakula kinachofanana. Si ndio? Kuna vyakula fulani ndugu yangu vinaitwa kisinia. Ushakutana navyo? Ushakuviona? Kisinia. Ile kisinia mzee inauzwa 150,000. Sawa? Inakuwa ina samaki, machopchop, manini. Yaani ni sahani moja tu, wala sio kubwa sana, inaitwa kisinia. Samaki mzuri anawekwa pale tu, matunda matunda tu nini. Ukienda kwenye miji ile. Sasa mtu mmoja kutoka Kikoma Koma, Nyamazike huko si wapi, na wewe unaenda Mwanza pale unafika unasema nipe kisinia, unakula 150,000 kwa lisali. Hivi ni lisali. Kwa sekunde kadhaa unakula kisinia cha 150,000. Kwamba acha nikikomeshe kabisa. Alafu ikifika saa moja tu nasema nahitaji tena. Haleluya. Nahitaji tena. Tumbo halitoshi wapendwa. Nini nataka kusema hapa mwalimu? Mwalimu anasema hivi, tumbo lihudumie tu. Halafu sasa ukiingia kisayansi zaidi, chakula tunachokula huwa kinachukuliwa hapo kidogo ndio kinaenda kwenye mwili. Kingine chote. Haleluya. Sasa unakuta mtu amepambana, yaani ana supu ya 4,000 hapo. Hapo sijui ana ndizi za ngapi, ana mayai sijui ya ngapi hapo. Yai hata ukila moja kwa wiki linatosha, kwa sababu unajua nini kinanikimbiza huku nyuma, nina malengo gani ambayo natakiwa niyafikie. Tumbo haliwezi kutosha mpendwa. Kula kawaida, simaanishi ule vyakula ambavyo sio vya kiwango. Kula kawaida. Tunazidiana viwango, lazima tukubaliane. Kama wewe kiwango chako ni cha mbute kama cha mwalimu Ema hapa, kubali. Sawa? Kubali. Una ile mbute kwa moyo wa kuchangamka kabisa, unasema hii mbute Mungu umenipa tena, leta na maziwa mgando, unaikandamiza, alafu unaona kitambi kinashuka chenyewe, wala hakuna mgogoro. Na yeye aliyekula pizza, aliyekula pilau, aliyekula nini, mnalingana tu. Tena pengine wewe unamzidi, maana amekula vyakula vyenye sumu. Kuzimu haijawahi kusema nimetosha. Yaani wanaendelea kufa na itaendelea kupokea mpaka kesho kutwa asubuhi. Haleluya. Tumbo nalo halijawahi kusema tosha. Sasa kuna watu akikosa chakula unaona, yaani ananyong'onyea kabisa, anakosa amani kabisa. Yaani tumbo linakupa changamoto kwamba tumbo inafika mahala wanawaambia hata wapendwa hapo, kama unafika mahala kwa sababu ya tumbo mtu anauza utu wake. Kwa sababu tu ya tumbo, yani tena vitu vya ajabu ajabu. Haleluya. Yaani ukipiga hata ndazi moja na maji safi vizuri, ufi. Ukifika wakati wa hizo anasa utafanya, lakini kama bado unajitafuta, tumia kile save, weka akiba, punguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Haleluya. Unakuta mtu hana hata kazi ambayo amejiimarisha kwayo, lakini kila siku YouTube yupo anaangalia midoli, watu wakicheka, hey, mbi zimeisha, zimeliwa, akigeuka hivi zimeisha, alafu ameingiza shilingi ngapi? Hana hata 10, alafu anasema ni mwenda mbinguni. Mimi nasema lazima uingize maarifa kichwani. Haleluya. Kwani usipoweka vocha ukaiweka hapo, si mwenye shida atakupigia mwenyewe? Una shida na mimi utanitafuta. Yaani mtu amekosa amani kabisa kwamba mpaka nipate vocha, mpaka nipate vocha. Vitu visivyokuwa vya lazima achana navyo.
Ndio.
Nikasema rahisi, tumia 50, si ndio? 30 rudisha kwa mtaji, alafu hiyo nyingine 20 ipeleke panapotakiwa. Si ndio? Lakini sio unapata 10,000, unashangaa kwenye ile 10,000 amepata faida 10,000, amekula 12,000, yani mpaka na kwenye mtaji ameenda kukunguta kwa 2,000. Halafu hapo unategemea eti uje uwe tajiri. Nimesema ukitaka kuwa tajiri lazima ujiumize. Lazima ujinyime, ujifunge mkanda. Nilikuwa naongea na tajiri mmoja akaniambia kabla hajapata hela, alikuwa anatoka hapa anaenda Mwanza kuemea mzigo, anaenda na maji ya kigaaga yale ameyachemsha tu na mihogo yake ameifunga vizuri, anaenda. Wenzake wanapoingia hotelini, yeye anajicheka kidogo, anapiga muhogo wake, anapiga na maji, kwa sababu ndio alikuwa kwenye kiwango hicho kwa wakati huo. Kwa lazima ujue wakati wako uko sehemu gani. Kama hujafikia hayo matawi ya juu, kubali kutembea ulivyo. Sasa nikiwaambia wadada wanakasirika. Yaani unakuta dada hana mpango kabisa wa kupata hata hela. Ikitokea mtu mmoja akajichanganya akampapo hela, ile hela yote anachukua anapeleka saluni. Mama nani hapa, yeye anashangilia anasema asante lete. Kumbe hata asingesuka, asingekufa.
Kuwepo tu.
Angetunza ile hela akaendelea kuiboresha ikaendelea kukua kidogo kidogo. Sawa? Lakini wanachotaka watu ni utajiri wa haraka haraka. Hakunaga utajiri wa kubeti.
Haupo.
Hakunaga utajiri wa haraka haraka. Utajiri unakuja kidogo kidogo. Yaani unashangaa mtu alianza na kuku akaenda kwenye mbuzi akaenda kwenye ng'ombe wawili, mwisho wake unakuta ana ng'ombe wengi hata 400 au hata 1000 kule. Lakini alianza na kidogo kidogo.
Amina.
Kubali kuanza na hicho kidogo ulicho nacho.
Amina.
Nimezungumza sana habari ya maarifa. Somo langu lilikuwa lina vipengele vitano. Nimegusa akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Hivyo naelewa hiyo? Yaani imekaa hivi. Tutolee mfano Mwalimu Tinga. Yaani Tinga, unaona ulivyovaa hivi? Yaani ikifika mahala hata kama wameitwa mawaziri, halafu ukaingia mle kimya kimya, taratibu kistaarabu, ukafika ukakaa ukatulia. Yaani watakuwa wanaongea, halafu wanakuangalia, hili jamani la wapi hili? Hivi jamani linafanya kazi gani hili? Hivi jamani na uelewa gani hili? Yaani unashangaa wanakuogopa kwa sababu umetulia. Yaani mtu kukutafasiri ukiwa umetulia hivi, yaani anapokuangalia ni kama yaani anashindwa kukuweka kwenye mizani. Kwa hiyo mpumbavu akinyamaza leo anahesabika na akili, kwa sababu si hujamsikia. Sasa mruhusu aanze kimya. Hivyo unanielewa wewe? Piga mambo yako kimya kimya. Mambo yako sio matangazo. Mambo yako sio redio ya mbao kama unatangazia kila mtu. Piga mambo yako kimya kimya, kwa sababu mwingine ukimwambia anaanza kupambana kukuvuta shati. Hivyo unajua ile juzi niliposema mhasibu njoo chukua hizi hela za ujenzi upeleke kwenye ofisi ya mchungaji huko Mkanani. Yule mwizi akajua mle kuna hela. Haleluya, haleluya, haleluya. Akajua hivi mhasibu ameenda kuziacha kwa ofisi ya mchungaji. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilisema. Kumbe nisingesema asingeenda. Haleluya. Huyo aliyekaa naye hapo simwamini kwa 100%. Inawezekana unamuona ni mtu mzuri kwako, lakini anasaga meno kwa ajili yako. Kama ambavyo kina mama wanafanya, utashangaa ana miezi 4 ni mjamzito, lakini hajawahi kusema. Ameficha, analinda mtoto wake. Sasa wewe ndo wiki moja tu, unajua yani ameshatenda wiki moja tu ameshatenda, alafu na motion inabadilika, ndio wewe unatembea unaanza kuona yani Mungu ameshatenda, ndio wiki ngapi hizo tu. Haleluya! Piga mambo yako kimya kimya, tembea kimya kimya, kuna haja ya kutangaza. Kama upo kama haupo, wanakuona ni wa kawaida, lakini wewe unajua mimi naenda mdogo mdogo, naenda taratibu taratibu, haijalishi napitia magumu kiasi gani, lakini ninaona ninasogea. Nilivyokuwa juzi sio leo, nilivyo leo sio nitakavyokuwa kesho, maana ninaliona kusudi langu mbele, ninakuja na ninaendelea, natamani kusonga mbele. Piga mambo yako kimya kimya, sio matangazo, hatupendani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anasema afiwe.
Naambia amina, anasema hamna. Sasa kwa sababu hujasikia vizuri, unakuwa unasikia kama amesema amina, kumbe amesema hamna. Alafu uko naye hapa. Barikiwe sana. Piga mambo yako kimya kimya. Halafu sasa matokeo yakishatokea ndio unamwambia nimefanya hiki, nimefanya hiki. Hana namna ya kukizuia kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshakifanya. Umeshakifanya. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Lakini ukisema kabla ya, umeharibu mpango mzima. Kuna mijitu ina roho ngumu. Kuna mijitu humu ndugu yangu inasaga meno. Mzee Elimu anasema inabebena. Inabebena meno. Yaani shangaa mtu umenyanyuka tu kwenda huduma yako ndio unajitafuta tafuta, unamuona huyu naye. Yaani wewe sasa mimi namtumikia Mungu wangu, wewe nakuumiza nini? Mtu alishaanza kuumia. Sasa ukimwambia tu bwana sasa hivi ninavyoimba najipanga panga nikipata kahela niende studio nikarekodi, unaona tayari anasema sasa huyu namtengenezea mchakato, hela ya kwenda kurekodi haipati ng'o. Piga kimya kimya, na ukimaliza ukiona naona tu wimbo umesharekodiwa. Huko hapo naambia Mungu ametenda, Mungu ametenda, Mungu ametenda. Kanuni za kibiblia. Pata maarifa. Na ukishapata maarifa hayo, anza kuchakata chini kwa chini.
Amina.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mpumbavu anaweza akaanza hata kusifia mume wake kwenye mazingira hayo ya ushoga, wamekaa wanasukana, najua mimi mume wangu hivi, kakaenda kakarudi, mimi hivi hivi hivi. Kumbe huyo unayemsimulia yeye kule kwake ni moto. Sasa kinachotokea unashangaa huyo mume wako anaanza kusalimia Bwana Yesu asifiwe za kumaanisha sana. Mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe, unajua leo umependeza kwa kweli, Mungu ameweka upako juu yako. Kumbe ni kwa sababu mwanamke alitangaza.
Diri. Tangaza diri.
Unaelewa anachokisema hapo?
Hapo nitangaza diri.
Unaelewa anachokisema hapo?
Tangaza diri.
Mambo mazuri hayasemwi ovyo ovyo, juu juu, haraka haraka. Yaani manake nenda chini kwa chini. Yaani mtu aje aone tu mlipuko, pu, kitu kimeshatokea, anabaki anasubaa hivi hivi hivi. Niseme nisiseme? Kuna rafiki yangu mmoja tulikorofishana kisa tu. Eti nimefunga kale ka mashine ka alizeti, sijamwambia nilikotoa hela. Kwa hiyo huyu dogo siku hizi anafanya mambo yake tu kimya kimya. Dogo mjinga kweli. Kwa hiyo aliona akinishirikisha mimi inakuwa. Sasa wewe kama babangu mwenyewe sijamshirikisha, nikushirikishe, who are you? Wewe ni nani? Yaani mpaka nikwambie na hela nilikotoa.
Hapo sasa.
Subiri uone matokeo. Halafu kisha wewe ukiniuliza nitakwambia. Haleluya. Mpendwa, ukitaka kutoboa, hiyo ni kanuni ya pili. Nimesema ya kwanza, pata maarifa juu ya kile unachokwenda kukifanya.
Ndio.
Na nimesema kwa habari ya utunzaji, kwa hicho hicho kidogo, hata kama ni mtaji wa shilingi 10,000 huo huo kwa nao, unapopata ile faida igawanye. Tumbo halijawahi kutosha, kula kwa kawaida tu.
Amina.
Bwana Jonathan, wakati tunaanza maisha sisi, wanasema eti maharage huwa yanachacha. Maharage hajawahi kuchacha wewe. Yanachacha kwa mtu mwenye hela.
Ndio.
Wakati tunaanza maisha, maharage yalikuwa ya chachi. Unajua mnabana matumizi ya mkaa, si ndio? Mnapika wali maharage, mnaula siku hizo. Wali maharage siku 3 mpaka 4 na wali haujachacha. Lakini kwa sababu gani? Kwanza tunabana matumizi. Pili, uvivu wa kuosha vyombo, maana tulikuwa ni mabachara. Nani aoshe vyombo? Alafu nani hawa anarudi kupika mapema? Kwa hiyo nikipika cha leo Jumatatu, najua zamu nyingine nitakutana nayo Jumatano. Haleluya. Ni wewe tunavyo complicate mambo. Yaani ni wewe tunavyojituni, ni wewe tu.
Kabisa.
Haleluya. Eti viporo vinavimbisha matumbo. Nenda kijijini uone watu wanaokula viporo na afya zao ziko vizuri. Wewe tu ndo una complicate mambo, eti ukila chakula kuchemshwa, eti mtoto anakuwa na tumbo. Nenda kijijini ambako hawachemshi na maisha yanaenda. Mindset yako ukitengeneza ndivyo inavyokupeleka. Kwa hiyo ninachokwambia, pambana na hali yako.
Ndio.
Unapotaka kuwa ni wewe ndio unaweza kufanya maamuzi. Ukitaka uwe wa hivyo basi endelea. Lakini mimi leo nimekupa maarifa. Cha kwanza, tafuta maarifa ya kile.
Fanya. Halafu ya pili, kifanye kimya kimya. Hivi kweli mahindi yanaiva, Jonathan, mahindi yanaiva. Yaani kule kwetu Usukumani, unajua hata vitumbua vya mahindi vinauzwa. Yaani mtu anaenda una heka nzima ya mahindi. Kwamba kuchukua hata debe moja tu la mahindi ukalikoboa, ukasaga, ukachoma vitumbua, ukaenda hodi mwalimu Ema nauza vitumbua, hodi mama nani nauza vitumbua. Unakaa unasema mimi sina kazi. Yaani unajiruda kule kama sifanyagi biashara yoyote. Yaani mimi ni masikini, ni wa hivyo hivyo, alafu nasubiri kwenda mbinguni. Sasa nikwambie, inawezekana hata mbinguni usiende kwa sababu umepewa kazi. Mungu ameweka kitu ndani yako na anataka ukitumie.
Amen.
Alafu ukisema hivi, kuna wazee wanasema mimi nishazeeka. Haya nawaambia vijana. Haya ni ya vijana, mimi nishazeeka. Na mzee mmoja kule kwetu Sengerema alikuwa na ng'ombe 400. Alipofikisha miaka kama 86 hivi, akaanza kusema hizi 400 zote nitazimaliza lini? Sifanyi kazi, ni kula tu. Yaani nakuwa nauza moja moja. Na kweli minada ni mizuri. Piga moja, piga ya pili, piga ya tatu, piga ya nne. Hivyo akashikiwa zimeisha zote. Halafu yeye hajafa.
Hajafa.
Kilichotokea ni kuanza kuokota makopo jalalani, amechanganyikiwa. Kwa hiyo usiseme mimi nimeshazeeka. Hivyo hivyo, yani neema haisubiri. Maadamu una uwezo kufanya kazi, fanya kazi yoyote. Hata kama umekaa unaweza kusokota kamba, halafu na watuma wajukuu, nenda kauze sokoni, hela imeingia. Inayoingia hiyo, tunza kiasi, tumia kiasi, halafu nyingine weka kwenye asset. Maana usipotunza akiba leo, ukizeeka utatunzwa na nini? Hicho unachotunza leo ndicho kitakachokuja kukutunza uzeeni. Maana usipotunza leo, uzeeni utalia na kusaga meno. Sema meno utakuwa sinayo. Utasaga mapengo hayo hayo. Hayo hayo utayasaga. Hawa watoto nitawalaani mimi, nitawalaani. Na laana hivyo haishi kama ulikula vibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ni refu, saa 5:42, lakini nimegusa vipengele viwili. Nimesema cha kwanza ni kupata maarifa juu ya kile unachokwenda kukifanya. Usikurupuke tu kwa sababu mtu amesema. Matikiti yanalipa, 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 na wewe kaa jembe unakwenda kwenye matikiti. Hujui kwamba huwa wapo na manyigu wanagongaga yale matikiti yanauza. Nyanya ziko vizuri sasa hivi, nyanya ziko vizuri. Haujui kwamba nyanya watu wanazipelekaga na sokoni muda fulani, wanazikimbia pale. Yaani hata 3,000 3,000 zimeshindikana kuhusika. Jifunze kwanza juu ya hicho unachotaka kwenda kufanya nini, kukifanya. Halafu kisha kielewa vizuri, ingie sasa anza kupambana kimya kimya. Mungu akitupa neema tutaona kanuni ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6. Mungu awabariki sana. Kama umebarikiwa, simama tuombe pamoja. Akupe nguvu. Usikose jioni. Njoo tumalizie kanuni hizo. Simama tu, sogea hapa mbele. Simama tu, sogea tuombe pamoja. Inawezekana hauoni kazi yoyote ya kufanya. Inawezekana moto kama tatizo, lakini watu kupitia corona wamekuwa matajiri. Kwa hiyo angalia wapi kuna shida, wapi kuna shida. Yaani nyuma ya kanisa tu hapo kuna mtu anauza duka mpaka anachoka. Halafu kuna vijana wako kanisani humu wamegunda tu, hata kufikiria tu kwamba mimi Jumapili nije niwe nauza betri hapo na biskuti na kabakaba hizo za watoto wanalipa pale maisha yaende. Halafu amebweteka tu, anasema nakuwa tu. Pastor Tino anasema naongeza miaka tu, alafu namuona happy birthday. Birthday ya nini hiyo birthday isiyoeleweka hiyo? Birthday una kitu. Birthday ina miaka tu. Miaka ina msaada gani? Miaka inakusaidia nini? Lazima ujue cha kufanya. Muulize Mungu akupe mafunuo nifanye nini? Usikae kama wale saba tu bora inaenda. Mungu ametupa neema hata na vikundi viko hapa. Kwamba hata kutunza kwa bukubuku. Mwenyekiti wa hicho kikundi aisechukua ombi langu, inawezekana ni ufunuo ambao Mungu amenipa. Punguzeni hiyo 10,000 10,000, inawezekana kuna watu hawawezi. Wewe kata shilingi 2,000 2,000. Mtu achanjalika ajiwekee kizuizi kwamba kila Jumapili lazima nikatunze 2,000 au hata 5,000 sio mbaya. Kwamba kila Jumapili mimi naenda kujitunzia 5,000. Ukipiga 5,000 mara mwaka, tunazungumza hapa sio chini kama laki kama tatu hivi nafikiri. 5 inakuwa 20 20 mara 12 inakuja ngapi hiyo? Laki na kama laki na 20 au laki na nusu. Sasa laki na nusu haitoshi.
250,000, si ndio? Sasa tano tano, ukiwa huna cha kukulazimisha huwezi kuipata hiyo tano. Lakini ukijua Jumapili lazima niende na tano, utapambana. Hata kama ni maji utachota, hata kama ni kwenda kupiga debe pale utapiga, lakini lengo ni kwamba 5,000 ipatikane ya kwenda nao wapi? Kanisani. Halafu kwa mwaka mmoja nina mtaji, ninaanza kufanya kazi yangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikusii wewe ambaye una uchu wa kuyajua haya mambo, jioni usikose. Tumejifunza kanuni mbili tu. Nimesema ni kufanya mambo kimya kimya na ufahamu, lakini liko jambo jingine pale. Sawa? Usiwe na kazi moja, tutaizungumzia. Usiwe na kazi moja. Mwalimu Wema huyu ni mwalimu. Mwalimu Wema huyu ni mwalimu mkuu. Mwalimu Wema huyu ni mfuga kuku. Sasa ameanza kujidai. Mwalimu Wema huyu analima. Mwalimu Wema huyu MC. Hapa nimefikisha milango mingapi? Nitakuonyesha na kwenye Biblia. Kuwa nazo channel hata kama ni 50. Huzuiliwi. Madamu hii inaleta inaleta inaleta, pakidorora hapa, pakidorora hapa unapata huku. Mara fulani nikaenda tu wananijadili. Mwalimu, sasa unajua tukupe tu 50. Nikamwambia hivi, kutangaza sherehe yako ili ipendeze 200,000, hutaki unaacha. Na nilivyotoka huyo anajidai, ana hela, huyo anajidai. Kwa hiyo tunafanya hivi, ukitaka huduma yangu 200,000. Mzee. Masaa hayo napiga 200,000 yangu hapa, maisha yanaendelea. Na kulima sijaacha. Na kufuga sijaacha. Na hata ukinipa kazi nyingine ambayo unaona inanifaa mimi nafanya tu. Wewe je, unaona cha kufanya? Unaona cha kufanya?
Amina.
Kama hauoni, twende tumlilie Mungu. Atupe.